Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Selemani Jafo amesema kwamba zoezi la upandaji miti milioni 14 nchini kupitia shule za msingi litasaidia kupunguza changamoto ya uharibifu wa mazingira ambalo limepelekea mabadiliko ya tabia ya nchi katika maeneo yaliyo mengi nchini. Waziri Jafo amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa kampeni ya upandaji miti katika shule za msingi zilizopo jijini Dar es Salaam, ambapo amesema zoezi hilo kwa sasa linaendelea vyema baada ya kuzinduliwa na makamu wa rais.
Tumeanza kampeni ya Soma na Mti na niwashukuru sana viongozi wote kutoka ngazi za mikoa, ngazi za wilaya wanavyofanya kazi kubwa sana ya kusimamia zoezi hili. Leo tuko hapa Ubungo, tumekuja kuzindua kampeni ya Soma na Mti katika mkoa wa Dar es Salaam, imeanza katika wilaya ya Ubungo. Na nimshukuru sana Comrade Harry James kwa maandalizi mazuri, tukio la muda mfupi lakini limekuwa kubwa sana. Mpango wetu ni kwamba lengo letu tupande miti milioni 14.5, na hili naliona dhahiri kwamba mafanikio yake yalivyokuwa makubwa. Toka nilipoanza ziara hii katika mikoa 12, nilianza kule Tanga, Kilimanjaro, lakini nikaenda Arusha, nikazunguka mpaka kule Songwe, Rukwa, Katavi, Mbeya, Iringa. Kwa kweli mafanikio yamekuwa ni makubwa sana. Sina mashaka malengo ya kupanda miti milioni 14.5 nadhani tutayavuka, kwa sababu kwa taarifa ninazopata sasa hivi kutoka kila mkoa, hali ya hamasa imekuwa kubwa. Kwa mara ya kwanza tunaona Watanzania wanachukua mikokoteni badala ya kuuza machungwa na mananasi, sasa wanauza miti mitaani. Hii ni haijawahi kutokea katika nchi yetu hii. Hii inatupa ishara kwamba kampeni ya upandaji wa miti imeshika hatamu na Watanzania sasa hivi wanaona jukumu la kupanda miti. Lakini washukuru sana TFS kwa kiwango kikubwa wametusaidia sana kuhakikisha upatikanaji wa miti. Nizishukuru sana halmashauri na manispaa mbalimbali zilizoweka vitalu kuhakikisha kwamba wanaweka vitalu kwa ajili ya upandaji wa miti. Binafsi nasema kampeni hii ni ya kila mmoja. Kama Tanzania tunaona kwamba Watanzania tumejiunga katika kuhakikisha ajenda ya Mama Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha Tanzania inakuwa ya kijani inafanikiwa. Kubwa zaidi tunafahamu kwamba mazingira yangu Tanzania yangu ninaipenda daima ni kampeni ya kizalendo kwa kila Mtanzania. Maelekezo yetu ni kwamba miaka yote watu walikuwa wanapanda miti. Sasa hivi tunasema tunapanda miti na tukuitunza miti. Jukumu kubwa, ndio maana katika upande wa wanafunzi tunataka mwanafunzi mtu aliyeupanda aweze kuutunza mpaka anapomaliza shule yake. Kwa hiyo ajenda ya mwaka huu ya upandaji wa miti sio ajenda ya kupanda tu, hapana. Ni ajenda ya kupanda na kutunza miti.
Kampeni hii kwa mkoa wa Dar es Salaam imezinduliwa hapa Ubungo, dhamira ikiwa ni moja tu, kutamadunisha zoezi la upandaji wa miti kutoka katika shule zetu za msingi. Tunaamini huko ndiko watoto waliko ndiko wanakopatikana, na tunaamini huko ndiko ambako malezi bora yanakopatikana. Kwa hiyo tunaamini zoezi la malezi ya upandaji wa miti likifanyika vizuri shuleni, automatically litaresult katika maeneo yote ya jamii yetu. Theme ya upandaji wa miti mashuleni inakwenda pamoja na utunzaji wa miti. Mtoto ataupanda mti wake akiwa darasa la kwanza, atajengewa utamaduni wa kumwagilizia mti ule mpaka anamaliza darasa la saba. Maana yake utamaduni ule utakuwa ni sehemu ya maisha yake, na anapomaliza shule atakuwa amekabidhi mti wake. Kwa nini Ubungo tumeipokea na tumekuwa wa kwanza kuzindua kampeni hii? Ubungo ni sehemu ya maeneo ambayo yameathirika na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunayo maeneo ambayo yameathirika na ukame, na hivyo ni muhimu sana miti ikapandwa. Lakini tunayo maeneo ambayo kuna mito inapita, mmomonyoko wa udongo unatafuna ardhi na kupelekea baadhi ya majumba ya watu wetu kufanya nini? Kuchukuliwa. Kwa hiyo ni muhimu tukalichukua zoezi hili na tukalifanyia kazi. Kwa hapa Ubungo tunacho kitalu cha miti ambacho kinasimamiwa na halmashauri. Kwa programu hii kwetu sisi itafanyika kwa shule zote. Kwa sababu tayari tuna kitalu cha upandaji wa miti, tutagawa miti kwa shule zote za msingi na tutagawa miti kwa shule zote za sekondari. Na tayari maelekezo yamekwenda kwa maafisa elimu wote wa msingi na sekondari, na zoezi limeanzia hapa kata ya Sinza. Matarajio yetu baada ya kutoka kata ya Sinza ni kwenda kwenye kata zote.
Tunashukuru sana kwa kuendelea kuchochea kampeni yetu ya Soma na Mti, kwa sababu alianzisha Mheshimiwa Jafo, lakini alianzisha ili iendelee Tanzania nzima. Na leo tumeizindua katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tumeanza na wilaya ya Ubungo, tumewapa wanafunzi miti ya kutosha na tutakuja kuikagua kama miti imepandwa. Na nimeongea na walimu wa mazingira, wamesema watafuatilia. Kwa hivyo tutakuja baada ya muda kuikagua tena hii miti. Ikija tutakuwa Temeke. Nipende kuwakaribisha sana waandishi wa habari, tuendelee kuyatunza mazingira yetu, tuendelee kuendeleza kampeni ya Soma na Mti, Tanzania yangu, mazingira yangu nayapenda daima.
Kampeni hii inaenda kufanyika nchi nzima. Baada ya kampeni ya Soma na Miti kwenye shule hizi za msingi, tunakuja muda si mrefu kuanzisha kampeni kabambe ya upandaji wa miti kwenye vyuo vikuu nchi nzima. Lakini tunafahamu maelekezo leo ya waziri aliyoyatoa, hii ni dhamira ya Mheshimiwa wetu Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwenye kuhakikisha kabisa kwamba mazingira kwenye taifa letu kuanzia ngazi ya vijiji, kata, tarafa, wilaya mpaka mikoa, mazingira yetu yaendelee kuwa salama. Sisi kama mabalozi tunawahakikishia kabisa kwamba tutashirikiana na wananchi kwenye utunzaji wa mazingira, lakini pia kutoaji wa elimu.
Kwa majina naitwa Niami Ayubu, nasoma katika shule ya msingi Sinza. Napenda sana kuzungumzia kuhusu hili zoezi lililoletwa katika shule yetu ya Sinza. Nimefurahia, nimeelimika sana kuhusu waziri wetu wa mazingira alivyokuja, na nimependa sana tulivyopanda mazingira yetu.
Sisi kama mabalozi tumehakikisha kwamba hii miti milioni 14 itaweza kupandwa kwa kuzingatia kwanza kuinvolve shule, kuweza kuinvolve pia jamii na asasi ambazo sio za serikali, ili sote kwa pamoja kama Watanzania tukiungana na kusimamia hili zoezi basi hakika litaweza kufanikiwa. Hii miti itaweza kutunzwa kwa njia mbalimbali. Kwanza kwa hapa shuleni kwanza tumeweza kuallocate hii miti wanafunzi mbalimbali, ambapo kila mwanafunzi ataweza kusimamia mti wake. Kwa hiyo hiyo pia itaweza kuzingatia kwamba miti itaweza kutunzwa. Pia tuna mpango wa kuweza kuanzisha klabu za mazingira katika kila shule. Kwa hiyo kwa kupitia klabu za mazingira, then hata elimu pia hawa watoto watakuwa wanapatiwa elimu na mafunzo, watakuwa wanapatiwa mafunzo na taasisi za serikali, zisizo za kiserikali, mabalozi wa mazingira, wote kwa pamoja watakuwa wanakuja na kukutanika katika hizo clubs zinaweza kutoa elimu. Kwa hiyo hizi ni njia mojawapo za kuweza kuhakikisha hii miti inatunzwa kwa upande wa mashuleni, lakini pia kwa upande wa sehemu zingine ni pia kwa ufuatiliaji wa karibu, kuweza kuinvolve labda wenye vitu wa mitaa na uongozi mbalimbali katika ngazi ya chini.